Latifa Mohamed Hamis, Mkurugenzi Mkuu TANTRADE. Leo hii ni tarehe 5 mwezi wa 7. Kama mnavyofahamu, katika maonyesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam tuna siku maalum ambazo National Days. Sasa leo ni siku maalum ya Japan ambazo kwa mara hii corporate, leo mataasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali yamekutana hapa kwa ajili ya biashara, mikutano ya biashara. Kwa hiyo leo ma corporate yamekutana hapa, lakini kwa ajili ya kufanya biashara pamoja na kutafuta fursa. Kampuni za Japani ambazo idadi yake ni 9 zimekuja, nyingine ziko pale zinashiriki katika pavilion ya Japan, lakini pia kampuni hizi za Japani zinashiriki katika maonyesho yetu haya ndani ya ukumbi wa Karume. Kwa hiyo kampuni hizi zimekuja pia kutafuta fursa. Kuna kampuni ambazo zimekuja jana kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Hatimaye leo huu mkutano umekaa kukutana na Watanzania mbalimbali ambao wana interest na sekta zilizoko hapa, logistics, transport, agriculture na masuala ya teknolojia, masuala ya ICT. Kwa hiyo leo hapa wamekutana kwa ajili ya kutafuta fursa baina ya Watanzania na wao. Hatimaye mwisho wa maonyesho haya tutaweza kuwa na tathmini ya tukio letu hili halisi. Kwa hiyo kesho tukijaliwa, kuna program nyingine kama tulivyokuwa tukitangaza. Program ya kesho ni program ya visit, lakini kesho kutwa tutakuwa tuna National Day mbili. Itakuwa ni siku ya China, lakini pia itakuwa ni siku ya Korea. Asubuhi itakuwa ni siku ya taifa ya Korea, mchana kuanzia saa 7 itakuwa ni siku ya China. Kwa hiyo nawaambia Watanzania washiriki kamilifu katika program hizi tunazozifanya ambazo ni National Day, ili waweze kufarijika na faida ya kuwepo maonyesho haya na uwepo wa hizi siku maalum ambazo zimepangwa.
Misawa. My name is Misawa. Very simple, Sawa. The ambassador of Japan, Japan. And I am very happy to be here in participating in Japan-Tanzania Business Forum. Japan and Tanzania are very distant, but the both countries are also connected through the oceans. And as ambassador of Japan, I would like to also make an utmost effort to strengthen bilateral economic and business relations between Japan and Tanzania. Because of the distance between Japan and Tanzania, the people and people exchanges and also business exchanges are very limited compared with, for example, between Tanzania and Europe, or Tanzania and the Middle East, or Tanzania and India and China, which have also the historical or backgrounds of the bilateral relations. However, Japan has supported Tanzania through the economic assistance for more than 60 years since the Tanzania's independence. And I feel that the Japanese corporations have been welcomed well by the Tanzanian people. And now I would like to also strengthen the business and economic relationship. There is a great potential